Ni Jumamosi ya Juni 4, 2022. Nikukaribishe sana katika wasaa huu wa uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ambayo yameandika habari za michezo pamoja na burudani, huku kubwa zaidi likiwa inahusisha na yule kocha mpya wa Simba, ambapo wanasema hivi sasa ameshakwisha kutua na wachezaji matata sana wawili ambao ametoka nao huko alikotoka. Lakini kuna habari ambayo inamhusu Mo Dewji akiwa anasafisha kila kitu, huku akiwa amekabidhiwa jukumu la kufanya usajili mkubwa, huku akisema kwamba nataka Simba irudi mahali pake pale ambapo ilikuwepo kipindi cha hapo mwanzo. Lakini usajili mpya wa Yanga ni moto. Gazeti Mwanaspoti limeandika habari za namna hiyo ambazo ni habari za michezo pamoja na burudani. Twende pamoja katika uchambuzi huu wa habari mbalimbali za michezo na gazeti la Champion, bila kusahau gazeti Mwana Sport, lakini pia gazeti la Mwanahabari pia wa Machinga Sport. Yote yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutaanza na gazeti la Champion ambalo lenyewe kuna habari imeandika kocha mpya Simba atua na mashine mbili matata ni visu hasa, lakini Wanyarwanda wapagawa wahaha. Huyu ni kocha mpya wa Simba Sports Club ambaye inasemekana kwamba alikuwa akifundisha klabu ya APR ya pale nchini Rwanda, basi anakuja kutoa nchini Tanzania kwa ajili ya kuifundisha Simba Sports Club, huku wakisema kwamba anakuja na wachezaji wawili wapya ambao ni wachezaji matata sana. Lakini Saido ataja atakapocheza msimu ujao. Huyu ni Saido Ntibazonkiza ambaye anasemekana kwamba anarejea tena nchini Tanzania kucheza moja ya klabu kubwa sana, lakini yeye anasema atataja atakapocheza msimu ujao siku sio nyingi. Shilingi milioni 800 za Bwalya za shusha kiungo Simba Sports Club. Hii ni shilingi milioni 80 ambazo inasemekana ameuzwa mchezaji Lali Bwalya, ambapo hivi sasa basi anasema kwamba baada ya kumuuza basi wameshusha wachezaji wengine wazuri kabisa. Kisa Simba winga Yanga atishiwa kurogwa. Bwana, haya mambo nakwambia kwamba kisa Simba basi winga mmoja wa Yanga ametishiwa kuroga. Lakini watatu wanusurika panga usiku mnene Simba Sports Club. Hawa ni watatu wa Simba nakwambia kwamba wamenusurika kupigwa panga usiku mnene. Lakini hilo lilikuwa ni gazeti la Champion. Naangalia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Mwana Sports. Babra anasema nijiuzulu kwa lipi? Huyu ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez anasema kwamba hawezi ajiuzulu kwa ajili ya kitu gani. Lakini wakongwe Simba wataja usajili wao. Bila kusahau kuna habari picha hapa inamuonesha kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi anakuambia kwamba usajili mpya ni moto. Nabi ataka kambi ya kishua siku 30. Huyu ni kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi anakuambia kwamba usajili ujao unakuwa ni wa moto kwelikweli, huku akitaka wachezaji waweke kambi ndani ya siku 30 mfululizo. Mo arudi kwa kishindo, apewa jina la kocha na mastaa wapya. Huyu ni mwekezaji mkuu wa Simba Sports Club Mo Dewji anakuambia amekwisha kurudi kwa kishindo kikubwa, huku akisema kwamba anahitaji Simba Sports Club irudi iwe kama ile ya miaka 4 nyuma ambayo ilichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, lakini msimu huu imeshindwa kuondoka na chochote. Hivyo basi Mo Dewji anasema kwamba timu ya Simba inahitaji kusukwa upya na kurudi iwe kama ile ya zamani. Kwa hiyo hivi sasa basi anakuambia amesharudi kwa kishindo na amepewa majina ya wachezaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya usajili, huku akisema swala la usajili atalisimamia yeye mwenyewe. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwana Sport. Lakini gazeti Mwanahabari kuna kampeni inasema Simba wanaanza kuiburuza Yanga nani zaidi. Hii ni kampeni ya nani zaidi ambayo inahusisha vilabu viwili Simba pamoja na Yanga, huku mashabiki wakiwa wanashindana kuchangia vilabu vyao. Lakini kwa takwimu iliyopo hapa ni kwamba Simba Sports Club wanaongoza kwa kuchangiwa, huku Yanga wakiwa nyuma kabisa. Kuna kura 6741 za Simba, lakini Yanga kuna kura 6708, huku Simba wakiwa wamechangisha shilingi milioni 6,740,719, lakini Yanga wakiwa wamechangisha shilingi milioni 6,709,200.
na 90, hapo akiwa wamezidiana kiwango kidogo kwelikweli katika kampeni hii ya nani zaidi. Lakini Simba yaanza kusafishwa na bosi na brashi gumu. Huyu ni Simba Sports Club wameanza kuipiga msasa hapa, naona Mo Dewji akiwa anamsafisha Simba wake na brashi gumu kweli kweli. Yanga yatangaza tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu. Lakini pia kuna habari nasema Pablo agombewa na klabu kongwe Afrika. Huyu ni alikuwa kocha wa Simba Sports Club ambaye ametimuliwa siku za hivi karibuni, basi anagombewa na vilabu vingi sana kutokea barani Afrika. Na kufikia hapa basi tunafikia mwisho wa habari zetu za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti. Lakini kuna habari nyingine nyingi zinakuja. Cha msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unapata taarifa kila siku tunapokuwa tunakuwekea masaa 24. Asante sana na kwaheri kwa sasa.